Bwana amenituma katika wasaa huu nikueleze ya kuwa anatafuta wasengenyaji na anatamani wewe uwe msengenyaji. Je, ungependa kuwa msengenyaji? Msengenyaji utakayesengenya habari na matendo makuu ya Yesu kupitia mitandao ya kijamii, kupitia message za kawaida, kupitia YouTube, kupitia television, kupitia redio. Msengenyaji wa kisasa. Mikutano ya Gain Tanzania itakayofanyika katika mji wa Morogoro kuanzia tarehe 26 mwezi huu wa 4 mpaka tarehe 1 mwezi wa 5 2021 ni jibu la mpango wako. Mikutano hii imekusudia kuwaalika wa maafisa wote, wachungaji wote wa mitaa, wazee wa makanisa, makarani wa kanisa, wakuu wa mawasiliano na waumini wote wanaotamani kuwa wasengenyaji kwa ajili ya kusengenya matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda, ili watu wengi waamue kumchagua Yesu. Kiingilio ni shilingi 50,000. Gharama ya chakula na malazi ni kujitegemea. Na mji wa Morogoro una gharama tu ya kawaida ya chakula, mlo ni kuanzia shilingi 1500. Malazi ni kuanzia 10,000, 15,000 hapo na kuendelea. Ni kwa nini tunapokaribia mwisho wa kufunga historia ya dunia usiamue kuhudhuria mikutano hii makini ili kuongeza utaalamu wa kumsengenya Yesu Kristo na ukaacha usengenyaji usiokuwa na tija? Ukimsengenya ndugu yako hailipi. Hakuna mahali ambako utakwenda zaidi ya ziwa liwakalo moto. Lakini utaalamu huu utaenda kujifunza namna ya kumsengenya Yesu na matendo yake makuu ili watu waamue kumchagua. Usipange kukosa. Nitakwenda Morogoro. Je, wewe? Ni kwa nini tunapofikia mwisho wa kufunga historia ya dunia, wakati kanisa linaenenda ulimwenguni na kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi, wewe mwinjilisti, wewe msafiri wa kwenda mbinguni, usichukue wasaa huu wa muhimu kwenda kupata technique, mbinu za kukufanya uwe msengenyaji mahiri, msengenyaji ambaye huwezi kulala wala kupoteza dakika bila kutangaza matendo makuu ya Mungu. Usipange kukosa. Mimi ni mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, mkurugenzi wa mawasiliano na wakili wa Lake Tanganyika, ambaye Bwana amenituma katika wasaa huu nikukumbushe kuhudhuria mikutano makini ya kuboresha usengenyaji wa matendo makuu ya Mungu, usengenyaji wa ujumbe wa malaika watatu, usengenyaji wa habari njema ya ufalme. Usipange